Kumaliza hii darasa. Wakaruka. Ah, ile. Sasa unaona? Umeona hii?
Hivyo.
Sasa unajua this is a road.
Kindly acha nitambulishe wale wageni ambao wa ya community, wale tunaita the civil society organizations.
Habari zenu. Sana kwa janga hili ambalo limetokea.
Utarudia kidogo, kuna picha tumemiss.
We have been triggered to do this because we were here on Sunday and we saw the situation was very dire. So as journalists, we have come together just to stand with these people, and we call upon even the county government, national government, to do something about these people.
According to the flood that we've had in this area, about 200 households have been affected. That involves 776 persons. And in terms of acreage, it's about 500 acres of land that has been affected by the flood. But as an office, we had barazas where we educated members of the public to move to higher areas.
Ya usiku mimi kuona simu na minaini saa 7 amejaa kwa nyumba yote. Mimi nasidi kulala ndani, namwambia msichana wangu, nasema, "Mama, umeona maji bado unalala?" Nikasema maji tabaki katikati, nione tu mattress peke yake ni maji yote. Jikoni naenda kuanguka saa hii. Tulilala kwa meza, juu ya meza mpaka saa 11 ndio mtoni akatoka. Mtu alitoka pande ile na kuja mpaka kwa nyumba ingine, nakuja pande hii naingia kwa nyumba mara mbili. Naona tu maji najaa, hata mzee yangu ienda kutoa ng'ombe, ng'ombe kichwa peke yake, maji najaa, maji kwa kifua.
Niliamuka saa 7 ya usiku, naona kuku kama nalia, kitu gani iko ndani ya nyumba? Kumbe ni maji. Kuamuka kwa malasi namna hii, kukanyaga maji peke yake, kumbe maji kushachukua kitu yangu yote, hakuna namna yote na nyumba yote, hakuna hata chakula ile wewe takula tena.
Last night, I rushed three people to hospital, a nearest private hospital, because there's a mother who is asthmatic and there are two men who developed diarrhea. And I'm worried of any other person can arise because it is a problem that has come up.
Wakati tuna donate madarasa kwa community, wanafunzi hawaji shuleni and hata hawangoji kuambiwa wasije shuleni. You see, this school is surrounded by a big river this side, this other side there is also another river. So even crossing from one side to another becomes a problem. So during the rainy seasons, as you can see, wanafunzi attendance yao is below 2%. Unaenda darasani unapata ni wanafunzi wawili wako darasani.